Mambo vipi mwana SnS, wakati mwingine mzuri sana huu hapa. Nakwenda kuzungumza na Queen hatari kabisa katika muziki wa singeli hapa nchini Tanzania. Anarusha wazungu huko Ulaya kama hana akili nzuri, lakini ni noma sana. Jina lake ni Kadilida, niko naye hapa. So hii hapa ni interview ya pili, by the way. Tulifanya ya kwanza, Kadi kazingua, but she's back na mzuka ni ule ule.
Yeah.
Nimependa response yako, kushtuka. Jamani, kushtuka kabisa yani. Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu mi huwa najua ninachokifanya na najua kwamba katika kila kitu unachokifanya huwa kunakuwa na changamoto, na pia akitokea mtu akipenda unachokifanya, na pia akitokea mtu kusapoti usimwangushe.
Au vipi?
Yeah.
Nimependa sana attitude yako, very humble na vile vile very disciplined. So mzuka utakuwa ni ule ule kama ambavyo nilitarajia uwe. So hivi karibuni niliweka story hapa SnS ya watu fulani wanaofanya singeli huko hapa Tanzania ambao watakuwa katika tamasha la huko Denmark linaitwa Roskilde Festival, ambalo hili hapa ni la pili kwa ukubwa. No, ni moja kati ya matamasha makubwa Ulaya, lakini la kwanza kwa ukubwa katika nchi za Nordic, huko Sweden na Denmark na nchi zingine za huko Nordic countries. Hili ni tamasha kubwa sana. Sasa kuna wasanii wa singeli pia watatumbuiza pale June tarehe 20 na kitu huko, lakini katika hilo tamasha sasa kuna kina Kendrick Lamar, kuna kina Burna Boy, Rema, Busta Rhymes, Angelique Kidjo pamoja na wasanii wakubwa sana duniani. Wao pia watatumbuiza, ambao ni Michael Nasiso pamoja na namsahau mama kila siku Rehema Tajiri na binti yake DJ Queen Asha.
Rehema Tajiri.
Lakini kampuni ambayo inawasimamia inamsimamia vile vile yeye Kadilida ambaye ametoka kwenye tour tu hivi karibuni Ulaya. She's back na soon anarejea tena kwenda Ulaya. I see.
Yeah.
Hongera sana kwa kazi nzuri. Hebu nitajie orodha ya tour ambayo umetoka kuifanya. Nchi gani umezurura huko?
Nimeenda Mayotte, nimeenda Italy, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ubelgiji, nimeenda Australia, nimeenda Ufaransa, na hapo Ufaransa ndo nikazunguka katika miji tuseme.
Yeah.
Nikaenda Lyon, nikaenda Brussels, nikaenda Amsterdam.
Yeah.
Yeah.
Wow. So nchi hizo zote amezunguka na anawakilisha singeli. I say you can imagine kwamba umewahi kuimagine kwamba singeli ingeweza kufika katika hii level. Shout out sana kwa kina Sholo Mwamba na wengine. But here she's the queen ambaye yuko hapa. Kadilida, hongera. Na pia nikiangalia video zako, vibe ambalo unaliacha pale kwenye hizi show unazozifanya ni amazing. Wazungu wanapenda singeli bana, kila mtu yuko surprised.
Yeah, wazungu wanapenda singeli sana, na tuseme singeli ni tuseme Clay's music.
Okay.
Kwa sababu awe mtu kilema, awe mgonjwa, awe nani, kipigwa tu mziki wa singeli basi lazima atacheza. Yeah.
Na wewe umeshuhudia huko.
Na nimeshuhudia.
Okay. Kwa hiyo hebu niambie, umefika fikaje mpaka uko unafanya tour huko Ulaya?
Lilitokea kampuni ilikuja Tanzania kusaka mziki ambao wa asili ambao uko hapa Tanzania. Walivyokuja huku wakakutana na meneja ambaye meneja wetu sasa hivi anaitwa meneja Abasi.
Okay.
Wakafikia meneja Abasi akawapeleka studio ya kwa Siso. Baada ya kuona wasanii, baada ya kufika studio ya pale ndo akapata nyimbo za wasanii kadhaa, na pia wazungu wakaamua kuandaa tamasha. Hilo tamasha pale pale Tanzania Mburahati. Wameandaa hilo tamasha, wasanii wa perform. Tuliperform wasanii wengi, na hilo kama ni tamasha la kusaka kipaji fulani ambalo kuchaguliwa watu ambao wataenda kuperform nchi fulani, ila kuna baadhi ya watu walilinga kwamba tuna perform hapa, hatujui tunalipwaje au tuna perform hapa kwa sababu gani.
Yeah. Wakaleta ujuaji.
Ya wakaleta ujuaji sana, lakini sisi tulio perform pale tumeangaliwa, baadhi ya watu tukachaguliwa ambao tunaweza, ambao wameona sisi tutafiti, tukachaguliwa tukaenda kuperform Nyege Nyege Uganda, ambayo hilo tamasha lipo kila mwaka mwezi wa 9. Ukiperform pale Nyege Nyege Uganda, sisi tuna perform main stage. Ukiperform pale ndo wanakuwa watu wa nchi mbalimbali wanakuwa wanakuona. Kwa hiyo ukionekana tena pale mtu anakuwa na book, bwana namtaka msanii fulani, namtaka msanii fulani sehemu fulani. Kwa hiyo unakuwa unajikuta unaenda Ujerumani, unaenda Paris, unaenda nchi Kaza wa kaza.
Okay. Hilo tamasha la Nyege Nyege kubwa sana kwa Uganda. Ni jina kwao, jina safi kabisa, kwa hiyo usishtuke sana. Wewe uliperform mwaka gani?
Niliperform 2019 na 2020.
Mara mbili. Katika zote hizo ni wasanii gani wakubwa ambao mlikuwa nao mshare stage?
Kwanza kabisa Sho Madjozi ambaye tulitoka naye Tanzania.
Yeah.
Huyo alikuja huku Tanzania, yupo na katika mmoja wa kiongozi wetu ambaye alotuongoza naye kufika mpaka Uganda.
Okay.
Na hisi yule ndo anafahamiana naye. Tukaongozana naye Sho Madjozi kutoka hapa Tanzania mpaka Uganda, japo sikuwa namfahamu sana kipindi kile 2019.
Yeah.
Lakini tulipofika kule ndo nakuja kushangaa, tumepanda na niliu basi moja na Sho Madjozi.
Yeah.
Tumefika huku tuko na SM moja. Nilisurprise sana.
Okay.
Na pia Chameleone aliperform kwenye jukwaa ambalo tuloperform sisi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo it's a big deal ukiona hivyo.
Yeah.
So tamasha hilo likawa limeanzisha safari hii sasa ambapo umejikuta ULAYA.
Yeah.
Nchi ya kwanza kufika ilikuwa nchi gani?
Ilikuwa ni Ufaransa.
Hebu niambie ulijisikiaje mara ya kwanza touchdown Paris, Ufaransa?
Cha kwanza kabisa. Kwanza ndoto yangu kubwa, yani nilikuwa nawaza hata nyimbo zangu nilizokuwa naimba, nilikuwa nawaza kufika nchi ambayo tofauti na Tanzania.
Yeah. Yeah.
Cha kwanza nilifurahi sana.
Okay.
Na cha pili kitu ambacho kilichonishangaza sana, watu wa kule wamenishangaza sana.
Yeah.
Mazingira wanayoishi, yani watu fulani ambao wana upendo na pia wanasapotiana sana. Na kingine hali ya hewa ya kule,
Ulipenda au?
sikuipenda sana.
Ilikuwa baridi bila shaka.
Baridi sana. Maana mara kwanza nilivyoenda mimi nyuzi joto ilikuwa ni 0.1.
I see.
Fikiria hilo baridi la huko lilikuwa.
Noma. Yaani tumeshuka chini kabisa.
Yeah, lakini nilifurahi sana.
Okay.
Yeah.
So Ufaransa ukaperform show ngapi? Nyingi nyingi tu.
Mara ya kwanza kabisa nilivyoenda niliperform, nilikuwa na tour.
Yeah.
Mara ya kwanza kabisa nilivyoenda nilikuwa na tour, nilifanya tour nyingi tu.
Okay.
Yeah.
Yeah. Sasa KADILIDA jina lako hili. Kwa nini unajiita hivyo? Ndio KADILIDA ya kusomea kadi za kamera au nini?
Hapana, mimi KADILIDA jina langu limetokana na kipindi niko shuleni, mimi nilikuwa ni mwongeaji sana.
Ah.
Yeah. Hasa katika mtu yani alitaka kunisifia tuseme, huyu anaongea sana kama anaongea sana, anataka kuzungumzia labda sijui kama redio.
Yeah.
Ndo akajikuta analopoka. Sasa huyu anaongea sana kama KADILIDA. Kila mtu sasa akiniona sasa KADILIDA, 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 maana yule mtu alivyonichapia ndo hivyo hivyo kama makuzi fulani.
Yeah.
Lakini sasa mimi naona mbona hili jina kama ndo watu wananipenda sana.
Mm-hmm.
Kila mtu KADILIDA, KADILIDA, hata mamangu huwaga ananitania KADILIDA. Kwa hiyo nikaona hili jina hili nitakalo kutafutia ugali.
Okay. Ukalipitisha limekuvaa vizuri sana.
Yeah, nikalipitisha. Yeah, japo sasa hivi niko na jina ambalo linaweza likani, japo naitwa ni KADILIDA, lakini kuna jina ambalo linanitambulisha zaidi ambalo International
Mm. Yeah. Nani? Mm.
Singeli
Mm.
Queen.
Aha.
Yeah.
Hiyo ni title hiyo, si mchezo.
Yeah.
Sasa lakini jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi ni Ashura.
Ashura. Sawa. Ulijikutaje unafanya mziki wa singeli? Mziki ambao pamoja na haya mafanikio tunayoona, lakini bado kuna watu wanauchukulia kama mziki fulani hivi wa masela.
Cha kwanza kabisa mimi ni mtu wa asili.
Mm.
Hata ukiniangalia rangi yangu ni natural kabisa.
Yeah.
Nywele zangu ni natural. Na pia muonekano wangu, mavazi yangu ni natural. Kwa mimi niliangalia, mimi huwaga napenda kuangalia kitu ambacho hata ningekuwa mfanya biashara nisingekuwa huyu kafungua sambusa mtaa huu na mimi nafungua hizo hizo, hapana.
Mm. Nitakuwa tofauti.
Ya, ningekuwa nafanya kitu cha tofauti. Kwa mimi nilikuwa naangalia kitu gani ambacho nitaweza kufiti, maana nilikuwa napenda kufanya muziki, mimi nilikuwa naimba muziki wowote.
Yeah.
Lakini nikaja kuangalia muziki wa singeli na mimi jinsi ninavyoonekana ndio muziki ambao na uwezo wa kuufanya mimi, japo nilipitia changamoto nyingi sana, nilikuwa naitwa muuni.
Mm. Yeah.
Japo kipindi cha zamani muziki wa singeli mtu ukianza inabidi uanze kama mwanamke, ujifanye kama mwanaume, uvae nguo za kiume, uwe yani ubadilike kidogo.
Kwa mimi nilikuwa naambiwa huyu hapa anapuliza huyu muuni ya
Unakula, unavuta bangi, kumbe sio kweli.
Kumbe sio kweli, lakini mamangu alikuwa akimwambia, mamangu ndo mtu ambaye hajawahi kunikatisha tamaa.
Yeah.
Na yeye ndo kafanya mpaka sasa hivi hapa naimba, bado naendelea kuimba.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo katika japo watu walikuwa wananikatisha tamaa, mamangu hakunikatisha tamaa. Yeye ndo aliniambia watu wakimfuata bwana mwanao muuni, anaambia sawa, mwacheni awe muuni. Singeli ni mziki wa aina fulani, mwacheni tu.
Mm.
Kwa hiyo japo nilikatishwa tamaa nyingi sana, lakini nikasonga mbele, sikukata tamaa.
Mkasonga tu. Okay. So safari yako nani aliyekuingiza studio kwa mfano?
Mtu wa kwanza kabisa ni dada yangu ambaye ni mtu wa kwanza kabisa alionipeleka studio.
Yeah. Mm.
Yeah. Huyo alikuwa anapenda sana mimi kitu ninachokifanya, japo alikuwa hana uwezo.
Okay.
Alikuwa kwenye Facebook akakutana na producer fulani, japo siwezi kumtaja jina, ambaye zamani alikuwa anaiti sana.
Yeah. Mm.
Hasa kaona mimi sina hela, sina nini, alivyomcheki msaidie mdogo wangu yule, akaleta habari ya kumtongoza yule, akaona kwa vile mimi nataka mdogo wangu afike sehemu fulani, nimkubalie ili mradi mdogo wangu akarekodi.
Yeah.
Akakubali na kweli mimi nikaenda kurekodi. Lakini kumbe yule mtu japo alikuwa amemtongoza, ila hakuwa na nia mbaya, alikuwa na nia kumuoa.
Okay, akatangaza ndoa jamaa.
Yeah.
Mm.
Mimi nikarekodi ya kwanza, ya pili, niliporekodi nyimbo ya pili nikaonekana na meneja Ustaz Juma.
Mm. Ah.
Nilivyoonekana nikapelekwa studio ya Mburahati kwa Siso. Mimi baada ya kwenda kule dadangu naye akajikataa pale. Kwa hiyo ndo akawa mtu wa kwanza kabisa kunisupport mimi mpaka naimba na sitosahau.
Akamtosa jamaa. Okay. So kumbe Siso ndo mlikutana naye katika mazingira hayo.
Yeah.
Wakati huo Siso tayari yeye ni mtu ameshafanikiwa, si ndio?
Mkubwa sana. Yeah.
Ukarekodi wimbo gani?
Wimbo wa kwanza nilorekodi pale kwa Siso ilikuwa ni Mamilioni.
Aha.
Yeah.
Okay. Na Kadilida watu walimfahamu kuanzia wimbo upi?
Kuna ngoma nimefanya inaitwa Bamdigidigi ambayo nimefanya na Dogo Niga.
Okay.
Yeah.
Ikoje hiyo, inaendaje?
Bamdigidigi unanichanganya, bamdigidigi kisa nakupenda sana, uzuri wake kama malaika, bamdigidigi bam bam digidigi bam bam.
Okay. So huu ulifanya vizuri sana.
Yeah.
Okay. Na kwenye peji yako ya Instagram nimefuatilia, nimeona kuna kitu kama EP, si ndio?
Yeah.
Inaitwa If
If not me who?
Not Me Who.
Yeah.
Ukapiga kizungu pale.
Yeah.
Kwa nini?
Hiyo ni kwa sababu kuna kipindi nilipataga tu changamoto kidogo, nikakata tamaa kabisa ya kuimba.
Mm. Okay.
Yaani nilikata tamaa. Lakini katika kila ninavyokaa nawaza, nasikiliza singeli ambazo wanazozifanya wanawake wenzangu.
Yeah.
Nikaona hapa hawataweza kuwaletea kitu kizuri mashabiki. Kama nisipofanya mimi ni nani atakayeweza kuziba hili pengo?
Aha.
Nikaona nitoe kimasumasu kwa ajili ya Watanzania. Na nahisi ningekuwa nimekata tamaa hata Europe tour nisingefanya.
Yeah.
Yeah.
Ni nini kilikusibu mpaka ukakata tamaa?
Ni changamoto tu hizi za binadamu.
Zipi? Zipi hizo mpaka ukakata tamaa kabisa usifanye mziki?
Tuseme yani kiufupi hakuna binadamu ambaye anayependa mwenzake afanikiwe.
Mm. Aha.
Yeah. Ndio changamoto ambayo ilionikuta mimi.
Kwa hiyo kuna wivu fulani hivi ulihisi umefanyika.
Yeah.
Okay. Ukafanyiwa nini mpaka ukaacha? Ulihisi umefanyiwa ufundi, umerogwa?
Sasa nikasema nimelogwa kwa sababu serikali yetu haiamini kuhusu masuala ya kulogwa.
Aha.
Lakini ni hivyo changamoto tu nilipata, lakini kwa hizo zinavyojionyesha sio matibabu ya hospitali.
Mm. Ah. Kwa dalili unazoziona ukienda hospitali unapoteza muda, inabidi uende kwa mganga wa kienyeji.
Yeah.
Kwa hiyo ulifanya hivyo au?
Inategemea, maana sasa hivi watu wapo wengi, akina Mwamposa, akina Gwajima.
Okay.
Yeah.
So ulipata shida ya kiafya au?
Viungo,
Ah, ulikuwaje?
miguu kama tuseme stroke.
Ah, ukawa na shida kufanya perform kabisa.
Yeah.
Sasa hivi je, ukoje?
Sasa hivi niko vizuri, japo sio sana, lakini niko vizuri.
Mm. So hiyo yote ilitokea before hizi tour za Ulaya ama?
Yeah, kabla.
Okay, sasa kipindi hicho je, sasa hivi sasa kama ndo ushaanza kupanda mandege kila siku?
Si ndio balaa?
Zamani nahisi nilikuwa nafanya muziki huku ni mdogo na akili za kitoto. Lakini kwa sasa hivi cha kwanza kabisa tukiachana na kumtegemea Mungu, mimi ni mtu wa kusini.
Yeah.
Yeah.
Wapi? Kwa gani?
Tuseme babangu ni Kilwa, mamangu ni Rufiji hapo Bungu.
Okay. Una maana gani kusema wewe mtu wa kusini? Na kama kuna sifa fulani unataka kuileta, sifa ipi hiyo? Ni watu wa kusini mna sifa ipi?
Naweza nikasema
Msicheze na ninyi kabisa eh?
kama naweza nikaongea kwa ufupi kama Rose Muhando akasema, wachawi ongezeni bando, badilisheni na mitindo, sio kila siku kuruka na ungo.
Okay.
I am a fighter.
Aha, wewe ni fighter, kwa hiyo cheza, kaa mbali na KADILIDA, la sivyo utaupigwa umeme, au sio?
Yeah. Yeah, kaa mbali kabisa. Yeah.
AK yako nyingine unasema wewe ni mkata umeme wewe.
Mtimu mkata shombo shoti mkata umeme.
Okay, kwa hiyo you can imagine ni mtu hatari kiasi gani.
Mtu hatari sana.
Wewe singeli hii hapa, sio wasanii wengi wa singeli wa kike na wajua mimi.
Yeah.
Wewe unajiweka kwenye position gani Bongo hapa?
Kwa hapa Bongo,
Kwa achievement umefanya kubwa, naamini kwamba wewe kwenye level ya kubwa sana.
yani tusizungumzie tu Bongo, kwa msanii yoyote ambaye anaifanya singeli wa kike, hakuna anayeweza kunifikia mimi.
Poteza wote.
Kuachana na tukizungumzia kuhusu kuimba, kazi kali, kuhusu show ninazopiga mimi, hakuna msanii wa kike ambaye anapiga show kama mimi. Kwanza tusizungumzie tu msanii wa kike wa singeli, hata msanii wa Bongo Flava, wa taarabu, si wa hip hop wa nini, hakuna msanii kwenye show, hakuna msanii ambaye amepiga show nyingi ambazo za nchi za watu kama mimi.
Mkiwekwa naye pale unaweza ukamnyonyoa manyoya.
Kama yupo hapa nitajie mmoja.
Yeah, ukiangalia tour uliopiga na wanaoimbisha ni watu wenye ngozi nyeupe, una haki ya brag hivyo, kujisifu hivyo, si mchezo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Katika hii safari yako, ni kina nani ambao umeshawashirikisha
Kuwashirikisha kivipi?
kwenye ngoma zako?
Kwenye ngoma zangu,
Wasanii wa singeli.
na mpango wa kuwashirikisha wasanii wengi, japo kuna ile toa na mimi nitoe,
Yeah.
lakini mi huwa si niseme kwamba ni maskini jeuri. Kuna watu kweli na mpango wa kufanya nao kazi, kushirikishana nao, lakini kwa wasanii wa singeli, tuseme labda wa kiume, na mpango huo wa kufanya nao kazi, ila kama mtu akiniletea toa na mimi nitoe, mimi ni maskini jeuri, ambapo najua kwamba soon najiona niko mbali zaidi.
Yeah.
Hao ambao wataniambia mimi toa na mimi nitoe, hao ndo watakao kuja kuniomba mimi collab.
Una maana gani unaposema toa na mimi nitoe?
Mimi msanii wa kike bwana.
Ah, watu wanaleta tamaa.
Yeah.
Okay, wanamzimia Black Beauty afu wanaweza kuleta stories za ajabu ajabu.
Yeah. Alafu sasa bora mtu akwambie hivyo awe ana malengo na wewe. Hamna mtu mwenye malengo na wewe, ila ili mradi we maskini una shida.
Okay.
Yeah, toa na mimi nitoe.
Umekutana sana hizo eh?
Sana sana wasanii kibao nimewacheki.
Ah.
Utasikia njoo nyumbani. Mimi nda kule kuna wewe na nita ghetto kweli.
Ah, say changamoto watoto wasichana na muziki wa kike tumesikia hata Bongo Flava wakiongea kuhusiana na hiyo.
Yeah, nadhani kwa mimi hapa ningekuwa nikotoa na mimi nitoe toka nilivyoanza muziki. Sasa hivi ningekuwa nimetembea na wasanii wa singeli wote.
Okay.
Yeah.
Sababu kila mmoja analeta pigo hizo mbaya sana.
Yeah. Sana.
Wewe umesoma mpaka kiwango gani cha elimu?
Mi kiwango changu hiki hiki cha elimu ya maskini tu form 4.
Form 4. Ulipoenda Ulaya kwa mara ya kwanza, communication vipi? Ulikuwa na bamiza fresh?
Mi cha kwanza tukiachana tu Kiingereza na kijua cha mchongo, lakini mimi ni mjanja sana.
Okay.
Yeah.
Bontown.
Yeah. Huwa na kuna baadhi unajua ukishafika mpaka form 4 sasa kuniambia hata Kiingereza kunywa maji usikijue.
Au unajua vizuri.
Unajua, lakini kuna kile ambacho utachalaziwa ambacho utaona hapa hapa kigumu, lakini mi ni mjanja bwana msasa, kuna Google Translate.
Kigumu. Ah, okay. Ukiona neno gumu, huyo mwanao au nani?
Hapana.
Mbona umeweka?
Ningependa tusizungumzie sana kwa sababu mi huwa napenda sana mtu, huwa na mtu nikimpenda na uwezo wa kumweka profile.
Okay. Kwa hiyo hicho kitoto umekipenda tu umeamua kukiweka hapo.
Au?
Ningependa tusizungumzie tu.
Bwana, kwa hapana, huwezi tu kitoto tu hapa, sio ingekuwa labda mtoto wa Beyonce, mtoto wa Diamond, labda Tiffah kawekwa pale, lakini ni mtoto tu wa Huyo dogo ni star TikTok.
Ni star huyu TikTok. Yeah.
Anafanya nini TikTok?
Ni uwaga mara nyingi naangaliaga clip zake huwa ni kachangamfu tu kanaimba imba.
Okay. Kwa hiyo umekakubali, umekatupia kwenye nini? Kwa hiyo mtu asi
Yeah, hata ukifuatilia sana profile yangu ya WhatsApp huwa nabadilisha badilisha picha.
Okay.
Unaweza kukuta leo picha ya Mama Samia, leo picha ya hivi, yeah.
Ni kawaida.
Yeah.
Huwa una perform ukiwa umevaa uniform, sare za shule.
Yeah.
Kwa nini?
Zamani mziki wa singeli ulikuwa unaonekana wa kiuni, na kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi mziki wa singeli bado wanauona wa kiuni, japo tumejaribu kuwahakikishia. Lakini mimi navaa form za shule kuwakilisha kwamba nyimbo ya mziki wa singeli unafanywa na wasomi sasa hivi. Mimi ni msomi na nafanya mziki wa singeli.
Unaamini wewe ni msomi wewe.
Yeah.
Sasa ulipofika huko, kwa experience yote hii ya hizi show za Ulaya na wazungu wanavyopenda huu muziki, unajisikiaje kuona kwamba hapa nyumbani bado haupewi heshima?
Inaniuma sana maana haiwezekani natoka nchi yangu naenda kuperform nchi nyingine, watu wananishangilia vibaya, watu wanaomba picha sana, watu wananiposti, naenda kuitwa kwenye ma interview huko ma radio makubwa.
Yeah. Niliona picha unahojiwa na bibie mzungu, mwandishi wa kizungu.
Yeah. Tanzania nisionekane kwa nini?
Yeah.
Nadhani nchi ya Tanzania huku ukiwa na nywele tu unaweza ukachana na ukatusua. Mpaka uwe na nywele au unaweza ukabeba na upepo wa promotion.
Okay. Yeah.
Yeah, lakini mimi kwa kitu ninachokifanya naona ni kikubwa zaidi. Kuna watu ambao hawataki kuwaelewesha mashabiki au wasikilizaji wa muziki wa singeli kwamba kuna mtu fulani anafanya hivi, yuko hivi na hivi, umenielewa? Hao ndo wanawafanya watu wasielewe kitu ninachokifanya, japo wanaanza kuelewa sana kwa wingi.
Okay.
Lakini niseme nchi ya Tanzania huwa hatusapoti kipaji. Ndio maana huwezi ukanifananishia mtu wa nchi za nje huko ukamfananisha kiasi cha hela alichokuwa nacho au utajiri aliokuwa nayo au viewers ambao nyimbo anayo, kazi anayoifanya yeye, viewers wake wakafanana na msanii wa Bongo. Hakuna. Kama naye, kama yupo nitajie.
Okay, wapo wanajitahidi.
Yupi ambaye anayemfikia msanii labda tuseme msanii mkubwa labda kwa nchi ya wenzetu.
Wapo kina Mondi wanawazidi wasanii wengi tu.
Nazungumzia msanii mkubwa wa nchi za watu huko.
Yeah.
Yeah.
Yani hebu liweke vizuri hilo na mtazamaji pia hilo swali tumtupie kwamba
Kwamba mtu akifanya mziki nchi za nje anazidi viewers na anazidi pesa tofauti na mziki unaofanyika Tanzania.
yeah.
Ni kwa sababu Tanzania hatusapoti kipaji.
Yeah. Yeah, so unamaanisha hata msanii wa nyumbani Tanzania akienda kufanyia nje anapata zaidi, au unamaanisha nini?
Yeah. Hata msanii wa nyumbani wa Tanzania akienda kufanyia nje, akikubalika na mziki wake mzuri ambao anaofanya, anapata zaidi tofauti na yeah.
Yeah. Yeah, anapata zaidi. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Uko sahihi. Hata hao tunawaona kina Diamond wanapata pesa nyingi zaidi kwa show za nje za kimataifa kuliko nyumbani.
Ndio. Yeah. Kwa sababu Tanzania hatusapoti kipaji, tunaangalia tu hapa, tuangalie huyu nani ambaye tunaweza tukambeba kwa upepo wa promotion.
Okay.
Kama wa kike huyu kafanya nini? Si unanielewa? Unaweza ukapanda jukwani labda unaimba, mtu akaangalia mimi namtaka msanii wangu fulani. Huyu kapanda mimi simjui anaimba nini. Ulaya huko mimi naenda kuperform mtu anifahamu, lakini anaangalia kitu gani ninachokifanya kabla hujaimba, mtu shuka.
Yeah, lakini ana vibe. Yeah. Okay.
Shuka. Kwa hiyo ni Tanzania ni nchi ambayo tunasupport upumbavu, kwamba tu ujinga ujinga ule ambao tukiufanya basi. Na ukiangalia wengi wanaotusua huko TikTok ni watu ambao wanafanya upumbavu.
Kabisa, ni kweli.
Yeah.
Well, too serious.
Sasa hivi kuna wasanii akina Ambaluti wanaimba, Ambalulu, kuna wasanii kibao kina Morapa wanaimba.
Yeah. Na watu wanapenda kazi zao.
Wanapenda sana, lakini kuna Zuena nimeona video yake na anaimba wa Diamond.
Yule wa Diamond. Okay.
Lakini ndio hivyo tena, ukiwa na nywele, nchi yetu inasupport sana ujinga. Mtu akiwa yuko serious anafanya kitu kwa serious. Ndio maana hata mtu anaweza kaingia TikTok akafika labda pale akawa mtoto labda akawa anasoma au labda anaonyesha talent yake labda ya shule.
Watu wakaona huyu puuzi.
Yeah.
Kaingia mtoto pale tu anafanya vitu vya kipumbavu pumbavu ambavyo hata kwa jamii haviendani, maana ya anapata viewers wengi zaidi.
Anacheza ile style ya kufanya macho hivi.
Maana siku hizi kuna watoto wadogo wanaigiza, wanawaigizisha maneno ya kiutu uzima, lakini watu unakuta mtu ana viewers wengi sana, japo mtu anaona kabisa hiki sio kizuri, lakini ili mradi tu tumesapoti ya upuuzi sana huko huko Tanzania.
Yeah. Yeah. Upuuzi ndio ambao unasapotiwa sana. Okay. Hiyo inakukata, eh?
Inaniuma sana japo maana yake mpaka muda mwingine natamani da kama mimi huko Paris, labda Paris wananikubali sana, wananielewa sana.
Yeah. Kwa nini?
Unafika lini huku? Tunatamani hata wewe unakaa huku na yani mtu hii love ninayopata huku ningekuwa nimezaliwa huku. Niko mbali sana.
Na wanaokukubali ni wakule kule Paris.
Yeah, wananikubali sana.
Ah.
Na ukiangalia hata nyimbo zangu mimi sikufichi, ingia Boomplay yangu au ingia Instagram yangu, wanaofuatilia nyimbo zangu au kazi zangu ni wa nje kuliko wa nyumbani.
Yeah. Ni wa nje kuliko hapa nyumbani. Okay.
Yeah.
Sio mbaya kwa sababu baadaye najua hiyo itakuja kubadilisha kuwa hela nyingi sana.
Sana.
Wanaita ni foreign money au sio, pesa za kigeni.
Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo lini tena unatarajia kwenda kwenye tour?
Hapa mwezi wa 7 naenda London.
Yeah. London.
Yeah.
Hiyo UK itakuwa kwa mara ya kwanza sasa.
Hiyo itakuwa mara ya kwanza.
Tour vile vile au?
Hapana, hiyo sio tu watu. Tour kubwa ambayo nitaifanya ni mwezi wa 12, ila nitaperform muziki ambao mimi nimeimba singeli.
Yeah. Yeah.
Ila kuna muziki ambao umechanganyika na DJ wa Uganda na DJ wa Paris, wametengeneza beat ambayo ni ya vibe, lakini ipo kama inaelekea kwa piano, kama kwa singeli kidogo, lakini mimi nimepita nayo, ambayo hiyo ndio imeniingizia show nyingi sana, ambayo nitakuwa na tour kubwa sana mwezi wa 12 huko Paris.
Yeah. Okay. Kwa hiyo ni kama vile hawa jamaa wanataka kui modernize, kuipeleka extra mile singeli iwe ya kisasa na
Ya, na pia ya kisasa zaidi, na pia naona wenzetu ni wajanja zaidi. Tusipoangalia singeli inapigwa na wazungu.
Wanaichukua inakuwa mziki wao.
Usipoangalia mziki wa singeli unakuwa na, kwa sababu kuna wazungu wanaimba singeli, kuna ma DJ kabisa wanapiga mziki wa singeli wa kizungu, tena maneno ya Kiswahili, mzungu alivyokuwa mjanja.
Wanaimba? Ah. Wewe umesikia kabisa.
Ya mtu utasema umuone huyu anaenda kwenye show anawaimbia wazungu alafu aongee Kiingereza. Mzungu kakutaka wewe na mziki wako unaimba Kiswahili, Watanzania unafika kule unaanza I'm understand this why.
Yeah.
Mimi nimekupenda na mziki wako unaofanya. Huwezi kuniambia mtu anaimba taarabu akachukuliwa na mzungu akaenda Ulaya akaenda kuimba taarabu ya Kiingereza. Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani. Kacha ya singeli ni Kiswahili, inapendeza zaidi.
Ya, na wenyewe sio kwamba wanacheza iko Kiswahili chako wanakielewa, utajua wenyewe watukana wakifanyaje, maneno yako, uchangamfu wako na wao ndo unawachangamsha.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu sio kila muda naweza, na kuna muda muziki naweza nikauzima nikawa nawaongelesha kidogo Kiingereza kwa sababu kidogo nakifahamu.
Yeah.
Ya, na pia naweza nikamwambia keep your hand up.
Kwa mfano wago nawaambiaje?
Hello, pale naanza tu. Clap your hands for me. Shout outs for producer J Mita. I wish to see you again. I like the vibe.
Nice, nice.
Yeah.
Ndo nawapaga hizo.
Yeah, nawapaga hizo.
Basi watu wewe.
But if you like me, clap your hand.
Yeah, na wanafanya kweli.
Yeah.
Okay.
Nikianza ile everybody stand up. Keep your hand up.
Huku biti linalia.
Stand up. Huku bitu na unakuta watu wote.
Ngoma gani ambayo wago wana vibe sana yani?
Na ngoma yangu singeli ambayo inasikilizwa sana na wazungu inaitwa Singeli Poli.
Singeli Pori. Hiyo inapigaje?
Masela kibishibishi mina songa, mwezenu nalala chini sina kitanda da, na dua zangu Mwenyezi atazipokea, walimwengu fitina mkiniletea, siwapingi wala sitowakunjia, ila salamu zenu nawasalimia, nina vesi hatari kushinda jinako, na kwenye singeli kadindo kiboko, basi punguza mapepe ya chama wenge, na tudumishe singeli mbele iende da, mikadilida champion kwenye ulingo, mimi sina hela japo naishi kwa mingo, kwa hizi flow madogo na wapa funzo, wakizingua tunawapiga mishindo.
Oh, so hiyo watu wa nje wanaipenda sana.
Yeah. Sana.
Wow, interesting.
Yeah.
Kwa hiyo Wapi watu wanaweza kupata nyimbo zako? Boomplay umesema umeitaja.
Boomplay unapata ngoma zangu, Audiomack unapata, Chromo, YouTube unapata, yeah, na video.
YouTube kuna video eh? Umeshafanya video ngapi so far?
Kwa sasa hivi na video kama 10 ambazo nyingi ni za zamani.
Ah, nyingi za kutosha kabisa.
Kwa sasa hivi ni video mpya ziko ambazo nilizozifanya 2019 kitu kama 2020.
Ah, okay.
Zile ziko kama 5, na ambazo nimefanya mwaka 2023 iko moja.
Inaitwaje?
Hiyo inaitwa Yule Yule.
Yule yule inaendaje?
Mi ndo yule yule oh. Mi ndo yule yule. Mi ndo yule yule oh. Mi ndo yule yule. Kazuri kaboi, kako fiti, usinichiti na kupenda sana. Moyo kabizi, wewe habibi, penzi ugonjwa sijapona kaka. Kazuri kaboi, kako. Yani leo sauti yangu imenikauka kweli.
Okay, usijali.
Basi najua soon nimerudi kwenye show.
Watu watasikia kwenye channel. So huu wimbo ni wa mapenzi huu.
Yeah.
Okay. Safi sana I say. Maana umesikia nyimbo za singeli mara nyingi ni za kuvibe, kumbe kuna za mahaba vile vile.
Yeah, zipo za mahaba, zipo za kumwimbia mama, zipo za kusifia viongozi.
Okay. Oh yeah, mbali mbali.
Yeah.
Ndio uone kwamba kwake watu walikuwa wameizoea ile singeli ya kutajataja tu vitu, kumbe sasa hivi watu wanaimba messages zinazoeleweka.
Yeah. Yeah, wanaimba vitu vya maana vinavyoeleweka. Kama namkubali sana nyimbo anazoimba Bara. Bara MC kuna nyimbo sio kwamba ni zote atazitoa ziko hivyo hivyo, kuna nyingine atatoa mzuka.
MC, Bala MC, yeah. Yeah.
Lakini kuna nyimbo zake nyingi anazoimba, nyimbo zingine anashauri watu wafanye ibada, nyimbo zingine anaimba hivyo kuhusu mapenzi, nyimbo zingine anaimba kuhusu mama, yani ana ujumbe mzuri sana.
Ujumbe. Okay.
Yeah.
Msanii gani wa singeli noma kabisa kwako wewe? Wa kiume?
Wa kiume. Hapo singombanisha na blaza zangu.
Swali gumu eh?
Gumu sana. Mimi na wakubali yote, nampenda Dulla Makabila, nampenda Meja Kunta, nampenda Kidene, nampenda Bara MC, nawapenda wote kwa ujumla.
Yeah. Okay. Safi sana.
Yeah. Elisha.
Nani ambaye nyuma wa singeli anakutisha wewe?
Wa kiume hakuna msanii ananitisha mimi wala hakuna, kwa sababu mi huwa natamanigi sana nipate ka interview ambacho nikashindana na kamsanii kasingeli kamoja hapa kakike au labda kasho, natamanigi sana, sipatagi fursa hiyo.
Wa kike? Hamna. Aha.
Tukachanana jukwani kama Roma na Stamina, sipatagi, yani sipatagi.
Yeah, unatamani hiyo.
Napenda sana muziki wa singeli, ni muziki wa vibe.
Yeah.
Uwezi ukaniambia tuko jukwani pale unaniimbia taarabu, imba muziki wa vibe watu waruke.
Okay.
Na mimi nikipanda jukwani hakuna mtu anayesimama mbele yangu.
Vibe mwanzo mwisho.
Nikipanda mimi atakayefuata kakilamba chuma.
Ana tabu.
Yaani wewe ana tabu sana.
Ana tabu. Huyo ndio KADILIDA, vibe kama lote.
Yeah.
Bila shaka unapenda na utaendelea kumfuatilia kuanzia hapa. Fuatilia page yake ya Instagram ili uweze kuona hiki ambacho tunakizungumza, vibe ambayo amekuwa akiangusha kwenye hizo show zake za Ulaya. Kazunguka nchi nyingi na bado anaendelea kuzunguka katika mataifa mbalimbali akiwakilisha Singeli na Tanzania. KADILIDA, cha mwisho kabisa, ungependa kuwaambia nini watu ambao wanaitazama interview hii?
Cha kwanza kabisa naanza na mamangu Samia Suluhu.
Yeah.
Unajua muziki wa Singeli bado hujapitishwa rasmi, japo wasanii wa Singeli wanapiga show za na nini za serikali, lakini
Serikali sometime Dula na Sholo wanazipiga sana.
bado hujapitishwa. Nahisi kama mama angeuzungumzia kwamba huu nao ni mziki kama miziki mingine, kwa sababu inafika stage sehemu nyingine mnabaguliwa, unaimba nini Singeli, mtu mziki gani?
Ah.
Yani natamani sana, naomba mama yangu auzungumzie, au hata kiongozi yoyote kama nani huyu anahusika na wakina Mwana FA, naomba waseme chochote, wauzungumzie.
Yeah. Kina Mwana FA waweza kusema chochote.
Huu nao ni mziki kama miziki mingine.
Yeah.
Hapa hapa tunapata ugali, hapa hapa tuna watu wanaondokana katika masuala ya kiuni, wanaingia katika, unajua wengi wanaoimba mziki wa Singeli ni watu wa Uswahilini, na kuna watu wengi ambao wana vipaji lakini hawana pa kuanzia.
Yeah.
Lakini katika muziki wa singeli tumerahisishwa sana kutokana na muziki wa singeli. Unaweza ukaimba kwenye TikTok ukaenda, unaweza muziki wa singeli studio tu kwenda, unaweza ukatoa tu 5,000 ukaenda katika kwanza anza.
Yeah.
Nadhani hata wakina Dulla Makabila walianzia na 5,000 mpaka sasa hivi walipofika.
Yeah.
Kwa hiyo na vibaka wamepungua, makundi yale ya ajabu ajabu pia naona yanapungua kutokana na muziki unaingizia hela.
Mm.
Ma DJ wengi kusimulia historia zao unaweza ukashangaa.
Okay.
Yeah. Wengi wasanii wengi wa singeli wa kusimulia. Kwa hiyo ningeomba sana muziki wa singeli upitishwe kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine.
Mm-hmm.
Na pia tunapotoka kwenda kwenye nchi nyingine tunawakilisha nchi yetu, huwa tunabeba bendera, tunabeba picha ya mama, na tunapo perform tu unajulikana muziki unatokea Tanzania.
Mm.
Na pia tunashukuru sana, tunamshukuru mama na Mwana FA alokuwa katika anayehusika na sanaa ya tukienda kupata kuchukua, tukienda passport tulipata kwa faster tu.
Naibu waziri wa wizara hiyo. Ah.
Tukienda airport hatusumbuliwi, tunagundulika tu kabisa huyu msanii yuko hivi na hivi, utambulisho.
BASATA kule. Mm.
Tukitaka vibali vya BASATA faster tu, ya tusumbuliwi kutokana na tu ambazo tulizozifanya, na pia tumejisajili, tuna vibali vyote.
Okay. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru, na pia naomba sana mashabiki na wapenzi wa singeli waendelee kunisupport katika mitandao yangu na kwa hiki ninachokifanya. Instagram KADILIDA, TikTok KADILIDA, kila mtandao mimi utanipata kwa jina la KADILIDA ya Kiswahili.
Yeah. KADILIDA kabisa.
KADILIDA ya Kiswahili kabisa. Na pia ningependa kwa wale ambao wanaosikia tu kwamba huyu anaenda kufanya show nchi za nje, maana kuna wengine wanasikia tu, kwa hiyo wanaona kama huyu ni muongo, anadanganya.
Mm. Aha, hawaamini.
Ningeomba waingie katika akaunti yangu ya Instagram, imenyooka, inaelezea kila kitu, na sidhani kama najiedit kila sehemu.
Mm. Yeah.
Yeah, maana kuna wengine wanasema kajiedit na wazungu, sidhani. Kwa hiyo naomba sana, na pia naomba wasanii wa kike tupendane, tuwe na umoja ili mradi tufike sehemu fulani. Sisi hatufiki, tunajiroga wenyewe. Wenzetu wa kiume si hao wanatembea, wanasapotiana, wanapendana.
Mm.
Na wao wanaume kwa vile sisi hatupendani na wao hatupendi, ukiwaomba kazi mpaka na wewe utoe.
Mm.
Lakini tungekuwa tuna umoja, sisi tuko wapi? Niambie, kuna msanii gani wa singeli wa kike ambaye anaelewana na mwenzake? Au ushazisikia nyimbo ngapi za msanii wa singeli wa kike kafanya na mwenzie?
Mmeshirikiana. Amshirikiane ninyi.
Ni kwa nini? Yaani sielewi kwa nini hatupendani. Sijui ni ule uswahilini kama nyumbani unakuta wanawake wakikaa nyumba moja ugomvi kila siku.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ndio mko hivyo nyinyi.
Yeah.
Kwa hiyo at least kuwepo na amani.
Kuwe na amani, tupendane, kwa sababu nadhani kila mtu na bahati yake, kila mtu na nyota yake.
Nice. Mm.
Usiangalie kisa mwenzangu huyu kafanya hivi au yuko hivi ukamchukia.
Mm-hmm.
Hapana.
Okay.
Kila mtu na nyota yake na kila mtu pia na bahati yake.
Perfect kabisa, ujumbe mzuri. Tafadhali mfuatilie na kuwekea link za YouTube channel yake ya YouTube pamoja na Instagram. Mfollow, subscribe kwenye channel yake, mfuatilie uweze kumpa support Tanzania ambaye anafanya muziki wa singeli na anaiwakilisha vizuri kabisa Tanzania katika majukwaa ya kimataifa. KADILIDA ndio jina lake, au sio? Mimi naitwa aka International Female Sing nini?
International Singeli Queen.
Aha. Okay, International Singeli Queen.
Yeah, kuna watu wengi wanajiita maqueen, nimeona mambo yasiwe mengi. Mimi ni International Singeli Queen.
Aha. Okay. Kwa hiyo wengine ni wa hapa hapa nyumbani.
Yeah, wengine ni hapa hapa.
Okay, sawa. Ameweka clear kabisa. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Frederick Bundala, Skywalker, kwa heri.